Hey fam, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support, guys. I don't take it for granted. My returning subscribers, you guys, I salute you. I salute you guys. I salute you. My new subscriber, thank you so much for joining to the family. We love and appreciate you. Yep, feel free. Yep. In case of anything, just comment there, comment down. Yo. So guys, today I'm so yani nimekasirika. Leo nimekasirika na nimeboeka. Cause kitu imefanya nikaboeka ni some people kila mahali nikitembea, unajua nikitembea huku hivi huku kwa street, nikienda kwa TikTok, nikienda kwa Facebook, nikienda kwa YouTube za Dem wa Facebook video zake, nikienda kwa TikTok yake kwa video zake amepost, nikienda kwa Instagram yake kwa video zake amepost, video zake za juzi za amepost za juzi akiwa kwa mashemeji na zingine zenye amepost. Nakutana kila sana comment za watu, comment za ufala na mimi zinanibo. Cause how can you compare Dem wa Facebook na Pamela? You guys, mbona mnakosea Baby heshima? Mnamcompare Baby Dem wa Facebook ama Millicent, mnamcompare na Pamela surely. You guys, mko sawa kweli? Aya, mmefika mpaka extent mnaanza kumcompare Dem wa Facebook ati na wasichana wenye wanafanya kazi kwa Obinna. Mnamcompare hadi na Jackie Ogaga. Mnasema Dem wa Facebook ati Jackie Ogaga ako sawa kuliko Dem wa Facebook. Mara Pamela ako sawa kuliko Dem wa Facebook. Mbona mnamcompare? I told you guys, hao watu wanaweza kuwa mnaweza kuona nyinyi mkiona kwa macho yenu mnaona wako sawa, sikatai. Kila mtu ako na mtazamo wake ama kila mtu ako na venye mwenyewe anajua ku weigh things ama kuona things. Unaelewa? But niliwaambia Dem wa Facebook ako na something special in her enye ukiangalia kwa Pamela hana. Ukiangalia kwa Jackie Ogaga hana. Ukiangalia kwa mademu wengine wenye wanafanya kazi hapo kwa Obinna wenye wanashinda kusema ni wazuri, hawana. Mkiangalia watu wengine tu hata kwa hii industry yenye yako ya comedian industry yenye yako, mkijaribu kuangalia vizuri au content creator, si juu pia ni content creator sometimes ana posting videos. Ukijaribu kuangalia vizuri, hawa hiyo kitu yenye kwa Baby ya hao wengine hawana. So guys, you don't need to compare Baby na Pamela. You don't need to compare Baby na nani na Jackie Ogaga. You don't need to compare Baby na the Obinna's crew au wasichana wanafanya kazi kwa hapo kwao. Guys, hiyo si poa. Ni kama alafu me I don't know why you guys mnachukia Dem wa Facebook. Mnamchukia for not, alafu mnamchukia for nothing. Yani for nothing. Ati to an extent mpaka some people wanasema ati saizi tusahau Baby, tusahau ati saizi Obinna alishasahau Dem wa Facebook, sasa ameshaanza kuchukua Pamela. Yo, it's okay, it's okay akimchukua, haina neno, haina neno. Hata pia yeye alikuwa hapo na akatoka. Pia Pamela atakuwa hapo, semi atatoka, lakini atakuwa hapo for a while. Siku yake kutoka ikifika atatoka tu juu anything yenye kuna mwanzo lazima inakuwa na mwisho. So let's pia be prepared kwa pia kutoka na pia watu kuongea mengi kumuhusu. Because I know some of you mnapenda Pamela, some of you mnapenda Jackie Ogaga, some of you mnapenda Dem wa Facebook, some of you mnapenda Obinna, some of you mnapenda the other crew, the other people wenye Obinna anafanya nao kazi, which is not bad, which is okay. Kila mtu ako na mwenye anapenda, kila mtu ako na mwenye anataka kusupport individually. Kama unapenda kusupport Jackie Ogaga, support Jackie Ogaga, support Dem wa Facebook, support nani nani. Akusia tukuzi kusupport anyone, but kitu yenye mimi inanikasirisha ni venye mtu atachukua time yake ataenda andike comment refu. I'm like, yo, hii comment refu, mbona time umeweza kuandika hii comment yote refu hivi paragraph unaandika kwa video ya mtu chini? Sio hiyo time ungechukua hata ufanye kitu kingine kuliko uende uandike hapo hivyo una sura sijui una nyash. Ati saizi Pamela ndio yako, ati uzuri Pamela ndio yako, ati Pamela saizi yako na nyash, ati sasa ati ameanza kutreatiwa vizuri pia yeye. Okay, it's okay, it's okay, it's okay. Acha amtreat, afanye kila kitu anataka kufanya, but si ni sawa tu, haina neno. But kitu yenye msifanye ni usiende kucomment kwa video za Baby ujinga. Kitu yenye usifanye tena ingine ni usicompare Pamela Eli na Baby. Hao watu wawili ni watu wawili ni sawa, ni madema, tukatai. Bado hawajazaa, bado ni wasichana, bado wadogo. Lakini kila mtu ako na spirit yake, my darling. Kila mtu ako na spirit yake.
Kila mtu ako na roho yake, kila mtu ako na something special in her. Pamela ako na kitu yake special yenye mtu mwingine akiona hiyo kitu wake inamfurahisha. Sisi kama team Baby ama sisi ama wengine, kitu sisi kama team Obidem, kuna kitu tunaona kwa Baby na inatufurahisha. That's why tunaenda kumsupport. Wewe ukipenda Pamela, enda kwa Pamela na good intention, enda ukimsupport. Usiende kwa Pamela ati unataka umsupport ukifilisha huyu mwingine, ukienda kutukana mwingine, kudhalilisha mwingine ati then unataka kusupport huyu mwingine, uoneshe huyu mwingine ati sasa yeye ako juu na huyu mwingine ako chini. Hapana, hiyo ni mbaya. That's very wrong, that's very bad. Hiyo hata si tabia mzuri. Yaani hata hiyo hata Mungu hawezi kukubariki kwa sababu hiyo utakuwa unafanya kitu, ufanye kitu tu ati juu, yani utakuwa usupport genuinely, wewe utakuwa una support juu ya kusikilisha mwingine wivu. Hiyo ni vibaya. Imagine mtu aende kwa mimi by the way nimekuwa nikifuata tu unajua mimi ni yule msee mwenyewe. Sijui kama kila mtu ako hivyo. Mimi ni yule msee mwenyewe ninaweza enda kwa video nifungue na niweze kuangalia comments. Niweze kuangalia yule mtu anaandika kitu mbaya, hata nimjibu pia. Juu sasa nimwambie mbona unaandika, what's the point of you writing this one here? Si poa, usiandike hivi hapa, si vizuri. So I've been following the comments za Dem wa Facebook video zake kutoka TikTok, Facebook, Instagram na kwa YouTube yake. Watu wanaongea vitu mingi. People are talking a lot of things, different things. Yani mnaongea vitu nyata haziko, yani hata vitu nyata ukiziangalia hata hazina msingi, hata hazina mahali pa zinaelekea. Mimi kwa story yote tu kitu mimi naweza waambia, msicompare Dem wa Facebook na Pamela. Dem wa Facebook ako na nini yake na Pamela ako na nini yake. Dem wa Facebook ako kwa space yake, anafanya vitu zake yeye mwenyewe. Si mnaona guys, anajiendesha maisha yake. Ako shughuli zake tu. Sasa usianze kumdrag kwa ujinga. Mtu kama ameanza kujiachilia pia amejiachilia kama nini kitu mbaya, ajiachilie tu, it's okay. Kama Pamela anaamua kujiachilia atreatiwe, afanyiwe venye anataka kufanyiwa, it's okay, it's okay, it's okay. Kama nyinyi mmeshasahau baby, mmeamua sasa mnaongea sawa ni Pamela sasa ndio ako area, mmeshasahau baby nini nini, it's okay. Hakuna mtu anawakatasha, it's okay. Support who you love. Support ule mtu unapenda, ule mtu unataka. Ukipenda Pamela enda support Pamela, lakini usianze kuongea vibaya ati baby sijui nini nini. A a. Ukiongea baby vibaya hiyo tutakuja tukukanyage shingo. Tutakukanyaga shingo. Alafu tunanishangaza ni unakuja na account yenye haina jina, unakuja na account yenye haina anything. That means wewe ni kama tu mtu mwenye unajua baby vizuri, wewe ni kama ni mtu unajua ni kila kitu unafanya vizuri. Wewe ni mtu mwenye unaelewa ni nini unafanya, ama ni kama umetumwa maybe ukuje maybe utukane. Cause how comes unakuja na account yenye haina jina na si ati ni mtu mmoja, ni is like ni kama ni ka group fulani hivi wamekuwa wamejipanga na hizi account zenye hazinanga jina, hizi pseudo accounts kuja kutukana wengine. Hiyo ni vibaya kabisa, ni vibaya. Kama unajiamini, just come out with your account and uandike hizo vitu unataka kuandika hapo, ndio mtu akikuja kukuangalia anaangalia kweli kabisa ni huyu tunapelekana na huyu, sio pseudo account. Okay guys, kwa story yote tisa, ya 10 ni don't compare Dem wa Facebook with anyone. Usimcompare na mtu yoyote, kila mtu ako na maisha yake. Wachane kucompare watu. Support kama ni kusupport, kama hutaki kusupport kanyaga kubwa kubwa. Blessings to you. Kama huja subscribe to your channel, subscribe kwa hii channel. Kama unapenda hizi video zangu, unaweza kushare na marafiki zako, mnisubscribe nifike 10,000 subscriber. Thank you so much guys. Blessings.